Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mwadui Lutheran Secondary School, mbele yenu nipo kwenye chumba cha design na hapa nilipo nipo na binti moja wa Mwadui Lutheran School na ninakwenda kumhoji baadhi ya maswali. Kwa majina mnaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saba Said.
Ni kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Samahani, unaweza kutueleza jinsi ulivyoweza kushona nguo zako?
Kwanza nilipata kitambaa.
Ndio.
Nikakata kitambaa cha mbele na cha nyuma. Nikapima urefu nikapata 15, kiuno nikapata 20. Nilipoweza kupima nikapanga marenda, nikahakikisha vipimo vyangu, mbele nikapata 12 na nyuma nikapata 12, jumla ikawa 24. Baada ya hapo nikapanga marenda yangu yakalingana, mbele na nyuma yakalingana.
Ndio.
Nikaunganisha, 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 nilipoweza kuunganisha nikaacha sehemu ya kuwekea zipu, au kama huna zipu unaweza kuweka kitundu. Nimeshona kwa sindano ya mkono, sijatumia cherehani.
Sawa.
Kisha hapa nitaweka kifungo. Pia nikaweka belt ila hapa. Kamaliza nikapinda sketi yangu. Kwa hiyo sketi yangu hapo nikamaliza kupinda, nikamaliza. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kunanili kunyoosha.
Sawa. Poteza si mna beti tu. Mnabeba kwa gesi gesi tu chap chap.
Na beti
Design. Nimekutana na mbwana mwingine yupo hapa anamshona shati. Nakwenda kumuuliza baadhi ya maswali. Samahani, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Wilfred Charity Aule, ni mwanafunzi wa Mwadui Sekondari ambayo nasoma somo la design na tuko hapa kwa ajili ya maswali.
Kwa kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha kwanza.
Anaona umeshona shati yako hapa, nahisi bado hujaimalizia vizuri, lakini unaweza kunielezea step ulizotumia mpaka umefikia hapo?
Ukitaka kuanza kupima shati, kwanza inabidi ujue urefu. Urefu kwa mfano wewe hapa, ngoja nitoe mfano nikiwa na mpimo.
Ndio.
Kwanza unatakiwa ujue urefu. Urefu unaweza ukampa 18. Baada ya ukishajua urefu, unatakiwa tujue kifua. Kwenye kujua kifua, shati lako haitakiwi kubana sana.
Ndio.
Unatakiwa umwachie kidogo wazi. Kwa kwenye kifua hapa namba 30. Alafu nakuja kupima bega.
Ndio.
Bega tunapima kwa hapa, ambao bega yetu inakuwa ni 14.
Sawa.
Nakuja urefu wa mkono. Urefu wa mkono tukipima hapa ni unatakiwa uache 10. Ukipinda hii ili kupinda hapa na hapa inabidi kuna kitambaa kitabaki ndani cha kupindia. Kwa hiyo mkono wetu urefu atakiwa uwe 8, lakini sisi tuliacha 10, tukaja tukapinda hizi inchi 2 zinatakiwa zinatumika kwa kupindia.
Sawa.
Unene na yenyewe upana wa mkono sema. Upana wa mkono hautakiwi kubana sana, ambapo tunampa 11, 12. Na siku zote kwenye shati mfuko unatakiwa ukae upande wa kushoto.
Ndio.
Chini ya kwapa.
Naam.
Ambapo hapo tutakata vitambaa vyetu na tutaanza kushona kwa kulingana na vipimo tulivyompima mteja wetu.
Sawa. Najivunia kufanya kazi hapo kwenye cherehani.
Ndio.
Haya, ndugu mpenzi mtazamaji, hili ndio shati aliyoshona kijana wetu hapa. Amesema anaitwa Wilfred Charity. Ni kidato cha kwanza. Kashona na ameshona vizuri sana.
Jaribie.
Naweza kujaribu? Naona jinsi ilivyokukaa. Hadi kama ulivyoona, kijana hapa amejaribisha shati na limemkaa vizuri, halina utofauti wowote na wamepatia sana kuishona. Asanteni. Kwa majina naitwa Brighton Geoffrey Pastori, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya Mwadui Lutheran Secondary School.
Na wote unaoona nyuma yangu, hawa wote hapa ni wanafunzi ambao wanajifunza kushona katika shule hii. Hivyo nawashauri kama ni wazazi mnaoangalia, muweze kuwaleta watoto wenu, mtafurahia. Asanteni.